Huenda kikaweza kumsaidia huyu dada. Na nikawa nasoma kitabu kile cha Healing cha Pastor Kitsao ambacho Bernard Muramba aliweza kunizawadi. Mungu akubariki sana. That book is awesome na nimeona kinanisaidia. Sasa ni hivi, Mungu yuko kila mahali. Alright? Yule Mungu ambaye huyu dada anamwabudu ndio yule Mungu ambaye huyu dada ananena naye. Sawa? So wakati mwingine maagizo yanaweza kubit ya ama yakawa hayaeleweki katika akili za mwanadamu. Lakini hata hivyo, kitu ambacho nimependa sana vile pia Digital Photos alivyosema. Yaani unapopata kitu ambacho kinakushinda akili, unaenda katika neno. Na hivyo hivyo kile kitabu cha Pastor Kitsao ndo kilikuwa kinaniambia, iwapo uko na ugonjwa, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na huo ugonjwa? Haya, iwapo uko na hili jambo ambalo linakukoroga na huelewi, because our God si mtu wa kuchanganya, ni Mungu ambaye yuko straightforward, is a God of order. So kama hiki kitu kinakuchanganya, basi Mungu yule yule aliyetoa agizo hili ndio yule Mungu ambaye uko naye. Actually, Roho Mtakatifu ambaye anaishi katika dada yako ndio Roho yule yule ambaye anaishi ndani yangu mimi. Ndio maana wakati mwingine unakuta kwamba mtu ama mhubiri yuko Tanzania ama mhubiri yuko USA, lakini mambo anayohubiri na pengine na mhubiri ambaye yuko hapa Malindi huenda yakawa yanawiana. Unaweza kusema tena hili hubiri kama hili linafuanana na linalingana na nililolisikia kwa mchungaji wangu kule Malindi, kwa sababu ni roho yule yule ambaye anafanya kazi. Hakuna Roho Mtakatifu ati wawili watatu. Roho ni yule mmoja ambaye anafanya kazi katika maisha ya watu sisi wote. Sasa mimi ninaenda na ile ya spare tire ya kwamba aulize kutoka kwa Mungu, aulize apate ufafanuzi zaidi kutoka kwa Mungu. Sio kwamba anamdoubt Mungu, lakini kama ni Mungu yule yule ambaye alisema vile, basi ajidhihirishe kwake ya kwamba agizo analolitoa ni la sawa, na kisha basi aweze kufunga na Mungu amsaidie kule mbele. Lakini pia yeye ako na nafasi ya kuweza kupata kutoka kwa Mungu. Iwapo Mungu alisema, basi it is the same spirit that is speaking, iweze kumzungumzia, iweze kuondoa ile hofu. Na natumai kwamba Mungu ataweza kumzungumzia na ataweza kupata mwangaza.
Yajayo katika Mwamba wa Lulu.
Mfumo wa umiliki wa ardhi kanda ya Pwani wachangia kushuhudiwa kwa mizozo. Mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa huko Pakistan kukamilika mwaka 2022. Janet Mumbi anakutayarishia habari hizo kwa kina.
Tegea Mwamba wa Lulu kila baada ya saa. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Jenny, Jenny,